Karibu mwanangu Flora, tusalimie. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Flora Hamuli.
Sauti ongeza, sogeza maiki, usiogope maiki, sogeza maiki kinywani. Bwana waganga ulikuwa hawaogopi. Jina lako naitwa nani?
Kwa majina naitwa Flora Hamuli.
Flora Hamuli.
Hamuli. Ndiyo.
Aya, sawa. Nyumbani kabisa ni wapi?
Nyumbani ni Katoro.
Katoro.
Ndiyo.
Shida ilikuwa nini?
Shida ilikuwa kutokupata mtoto.
Kutokupata mtoto.
Ndiyo.
Ilikuwaje mwisho ikafikia hatua mtoto upati? Kuna namna ilivyoanza au ulijikuta tu natafuta mtoto upati mtoto?
Hapana, tatizo lilianza nilipopoteza mtoto yule wa pili alipofariki.
Ndio, ilianzaje? Ndio hapo nataka. Ilikuwa kuwaje? Hebu tueleze, usiogope binti yangu.
Yaani pale walipomaliza kustiri mtoto wangu, kesho yake asubuhi nikaamka nimechanjwa chale kwenye miguu pote.
Ndio. Taratibu, ina maana ulizaa mtoto sawa, wa kwanza au wa pili?
Wa pili.
Wa pili.
Ndio.
Na huyo mtoto alikufaje? Haujatuelezea ilikuwa kuwaje?
Alishikwa tu mchango ghafla akafa.
Alishikwa mchango ghafla akafa.
Akafa. Ndiyo.
Walipomzika mtoto alikuwa na umri gani?
Miaka 2 na miezi 7.
Miaka 2 na miezi 7.
7.
Na habari ya embe ilikuwaje? Embe sikupotelea miguuni. Ndio huyo mtoto.
Na maana ndo huyo huyo.
Sasa mbona unaongea umeficha ficha?
Kabla bado hajafariki, na maana kuna siku ilifika muda wa saa 11 mwezi wa 11, nikaenda kwenye mti wa maembe muda wa saa 11. Nilipofika kwenye mti wa maembe nikakuta maembe mawili makubwa makubwa kabisa.
Sogeza maiki basi binti yangu. Ukakuta maembe, hebu msaidieni basi mtoto.
Nikakuta maembe mawili makubwa makubwa kabisa.
Aha, wakati unaenda hapo ulikuwa umekwaruzana na mtu, ulikuwa hujakwaruzana
Kwani nimekosa na
na mama yako mzazi?
mama yangu mdogo.
Aya, mlipokosana akakwambiaje?
Ina maana nilimpiga mtoto wake, alikuwa ameniibia hela. Nilipompiga akasema kwamba mtoto wangu akifa atakufa wa kwako, wa kwangu atabaki mzima.
Hiyo lugha ndio nilikuwa naitaka. Wakati anakwambia hapo, mwanao yule wa miaka 2 na nusu alikuwa bado yuko hai.
Ndiyo.
Zilipita siku ngapi ukaenda kwenye maembe?
Zilipita kama wiki 2 tu.
Baada ya wiki 2 ukawa umeenda kwenye mti wa maembe.
Ndiyo.
Ulipofika ikawaje?
Nilipofika kwenye mti wa maembe nikakuta maembe mawili makubwa makubwa kabisa yameiva. Nikayaponda, nilipoyaponda limoja likadondoka likapotelea kwenye miguu ya mtoto.
Ndio
Limoja nikalikosa tu huko juu, likapotea hivyo hivyo.
nilikuwa nataka. Unajua kuongea na kwenyewe ni karama. Ina maana huyu alikuwa anaishi na mama yake mdogo. Mtoto manake mdogo mdogo wake sasa. Mtoto mama yake mdogo. Akamtuhumu kwa kumwibia nini? Pesa. Akamcharaza viboko. Lakini mama mdogo wa kwake naye alikuwepo, akaona, akamwambia mwanangu akifa atakufa wa kwako. Na baada ya wiki 2 akaenda kuangua maembe. Alipofika kwenye mti wa maembe alikuta maembe mawili makubwa na yameiva vizuri. Kwa uliarushia mti au uliponda kwa jiwe?
Nilipondea kwa embe.
Ulichukua embe lingine ambalo ni bichi.
Lilikuwa chini.
Maana akaokota embe lingine chini akarusha ili kuangua yale yaliyoiva. Yalikuwa sehemu moja yote mawili. Akayapiga, akafanikiwa kuyapiga. Embe lilipodondoka likapotelea miguuni mwa mtoto wake. Alafu anaposhangaa, anapokuja kurudi kutazama juu, embe halipo, ile la pili. Baada ya hapo ulikaa miezi mingapi au miaka mingapi mtoto akashikwa na mchango?
Mwezi wa 11 huo, ina maana alifariki mwezi wa 12 tarehe 6.
Kwa ulikaa kama mwezi mmoja takriban, tuseme
Hata mwezi hakuisha kwa sababu ilikuwa mwezi wa 11 katikati.
mwezi wa 11 katikati, mtoto akashikwa mchango kwa ghafla akafa.
Ndiyo. Ndiyo.
Na walipomaliza kumzika, asubuhi yake unaamka umechanjwa chale.
Ndiyo, wananiambia wenzangu, mbona miguuni una madawa?
Oh, taratibu. Kwa kumbe sio chale tu.
Ina maana zilikuwa chale ndo wakawa wanapaka hapo madawa meusi.
Maana umechanjwa chale, umepakwa na dawa za kishetani, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Kama vile ulikuwa umeenda kwa wakala wa shetani, mganga wa kienyeji.
Ndiyo.
Baada ya hapo ikawaje sasa?
Baada ya pale nilipoinama mimi kujiangalia nikaanza kutoka damu.
Taratibu. Kabla haujajitazama damu ilikuwa haitoki.
Ndiyo.
Walipokuambia mbona miguu imechanjwa chale, ukainama kujitazama, pale pale miguu pale ambapo chale zimepita pakaanza kutoka damu.
Nikainama. Ndiyo.
Ndiyo, baada ya hapo ikawaje?
Damu ilitoka kama mwezi mzima, ndio maana babangu ndo akaanza kutafuta dawa sasa ya kuzuia ile damu.
Taratibu. Haya ni maajabu mengine ya shetani. Mimi nilifikiri labda kwamba damu imetoka tu, kumbe iliendelea kutoka mwezi mzima.
Ndiyo, mpaka baba nikamwambia nitakufa, na maana kama nguvu zilianza kuniishia kwenye mwili.
Damu imepungua kwenye mwili, ilikuwa haikati.
Damu ilikuwa inatoka nyingi, ilikuwa haikati. Ndiyo.
Kwa mzee akaanza kutapatapa kwenda kwa waganga.
Ndiyo.
Twende twende kwenye suluhisho. Hapo ulikuwa umeshaolewa, ulikuwa bado?
Nilikuwa nimeolewa nikaachika.
Kwa baada ya matukio kama hayo na ndoa yake ikavunjika.
Ndiyo.
Ukaja ukaolewa tena.
Ndiyo.
Ulipoolewa sasa, ulikaa muda gani kwenye kuolewa kwako, kwenye ndoa yako bila kupata mtoto?
Miaka 2.
Miaka 2.
Ndiyo.
Ulipata shida gani kwa huyo mwenzako, mume wako? Alikuwa anakutazama tu au ilikuwaje? Au mlizunguka kwa mawakala wa shetani, waganga?
Kwa waganga nilizunguka mimi mwenyewe, yeye alikuwa haendi.
Yeye alikuwa haendi kwa sababu wewe ndio unaumia, haujazaa, ilibidi uzunguke.
Ndiyo. Na maana lilianza kunitembea vitu tumboni.
Okay.
Linanikaba sehemu za siri kama limti.
Yeah. Unayasikia hayo? Unayasikia hayo? Ina maana hiyo wakati wa kuwa kama kuna mti sehemu ya haja, sehemu ya uzazi linakukaba, ilianza kukutokea baada ya kuwa umeolewa ile mara pili. Wakati mnafanya tendo la ndoa lilikuwa likukabi.
Ilikuwa linanikaba.
Ukilala tu na mume wako linakukaba.
Ndiyo,
Kama kuna mti
wakati mwingine hamna, wakati mwingine ukikuta limeamka kabisa kama limti. Alafu ndo linaanza kutembea linakuja kwenye moyo hivi.
linatembea kutoka sehemu ya mlango wa uzazi mpaka kwenye moyo, unaona linatembea linapita tumboni.
Ndiyo.
I see. Tega sikio wewe ambaye bado hujamwamini Yesu. Kumbe ni inaitwa double refining. Amepokea maradufu. Kuna tatizo lingine juu ya tatizo lingine. Tatizo la uzazi ni lingine, na tatizo tena la kuwa lijitu linamkaba kwenye sehemu ya mlango wa uzazi, linatembea mpaka kwenye moyo. Likifika kwenye moyo, ulikuwa unaweza kupumua vizuri,
Hapana, yaani nilikuwa nawaza bora nife tu nimfuate mtoto wangu.
pumzi zilikuwa zinakata, unatamani bora kufa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ehe, tuambie sasa, nani aliyekwambia kwamba hapo wanaombewa na wanapona?
Aliniambia Mama Neema, wewe unamuita Mama Mhango.
Ah, okay, sawa mama Neema, sawa. Awambia twende kanisani.
Ndiyo.
Wakati ulikuwa wewe bado mpagani, naamini waganga.
Kwa naamini waganga, japo nilikuwa na sali yeye aisi, lakini ukitoka kule unagonga dawa kama kawaida.
Kumbe dini ulikuwa nayo, lakini ukitoka kwenye dini yako kwa waganga kama kawaida,
Ndiyo. Hata tunaombea hata mwelekeo huoni.
hata mwelekeo huoni.
Ndiyo.
Taratibu sasa. Baada ya kufika hapa umeombewa, kimetokea kitu gani?
Yaani baada ya kufika hapo ulipoanza kuniombea, lile lisehemu ambalo lilikuwa ni kama sehemu za siri likawa limepotea.
Ina maana lile, ndugu zangu, niwaambie anachokisema hapa, sisi tutumie maneno gani? Ina maana alikuwa ananieleza, alikuwa nimesahau. Na kuna binti yangu mmoja nilimwambia ile kipindi fulani. Ina maana panakuwa kama pana mti sehemu ya mlango wa uzazi. Maumivu ni makali hasa, sio kidogo. Jaribu kuwaza mwanamama, uwekewe mti alafu mti uanze kutembea upite tumboni, maumivu yatakuwaje? Ehe, hilo limepotea.
Ndiyo,
Na mtoto umepata hujapata?
nimepata.
Yuko wapi mtoto? Tuoneshe. Unamwita nani huyo mtoto?
Emanuela.
Emanuela, mtoto wa kike.
Ndiyo.
Piga Yesu makofi kwanza.
Anatenda maajabu Yesu,
Anatenda maajabu,
anatenda miujiza Yesu,
anatenda miujiza,
mtenda maajabu Yesu,
mtenda maajabu,
mtenda miujiza Yesu,
mtenda miujiza, anatenda maajabu, anatenda miujiza, anatenda maajabu, anatenda miujiza, anatenda maajabu, anatenda miujiza.
Mwokozi Yesu, Yesu, huyu Yesu, Yesu, Mwokozi Yesu, Yesu.
Amen. Sasa mwanangu, nikuulize, hebu niambie, utamwacha Yesu ufuate mashetani? Wewe ni waganga
Hapana, waganga kwanza ni wadanganyifu. Maana walikuwa wananiambia kwamba umepona kabisa mwanangu, sasa hivi utapokea mtoto. Na subiria, hamna.
na hela umetoa na mtoto hamna.
Ndiyo, ndiyo,
Sasa ulipoombewa ulitoa hela?
sijatoa hela.
Piga Yesu makofi kwanza.
Amen.
Nenda mwanangu, nenda kafanikiwe na mwanao amebarikiwa na Yesu Kristo.
Amina baba.
Makofi mengi kwa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Majina naitwa Matias William
Matias William, nyumbani kabisa ni wapi mwanangu?
Kelela. Naishi
Anaitwa, subiri kidogo, anaitwa nani? Matias William anatokea Ngelela. Sasa mtoto wangu, uwe na amani kwanza, wala usiogope. Uwe na amani, usiogope kabisa. Tatizo lilikuwa ni nini?
nianzie mwanzo.
Anzia kabisa mwanzo,
Kipindi cha kwanza nilichomwa mwiba.
kipindi cha kwanza kabisa, ndio taratibu. Mnaona anavyoongea mtoto, anakuelekeza alivyoanza. Alidungwa mwiba kwenye mguu gani mwanangu? Mguu gani?
Kwa
Uguluguli hada. Huu hapa. Mguu wa kulia. Mguu wa kulia ulikuwa kwenye majaruba?
hapana,
Haukuwa kwenye majaruba.
nilikuwa Geita.
Ulikuwa Geita. Pale Geita Sentani, au ulikuwa umeenda sehemu kama kufanya kazi kwenye mashamba?
Hapana, nilikuwa naelekea Chato
Ah, okay. Ukadungwa mwiba.
nikadungwa mwiba.
Baada ya hapo ikawaje? Ule mwiba uliutoa?
Hapana,
Ulijaribu kutafuta hukuona?
sikuona,
Mguu ulivimba au hukuvimba?
haukuvimba hata kidogo.
Haukuvimba hata kidogo. Baada ya hapo ikawaje mwanangu?
Zikapita siku mbili,
Baada ya kudungwa mwiba zikapita siku mbili.
siku ya tatu kaanza kuanguka kifafa.
Tega sikio. Amedungwa mwiba, akautazama mwiba hauoni. Baada ya siku mbili mwiba ukiwa umemdunga, mtoto amezaliwa mzima, hana kifafa, akaanza kuanguka kifafa. Unaweza ukaniambia kwamba unaweza ukakumbuka ilikuwa ni mwaka gani? Kwa ni mwaka ki? Unaweza ukakumbuka?
Sikumbuki.
Na miaka tu 8 naumwa.
Miaka 8.
Kwa sasa.
Hebu piga hesabu. Hii ni 2020 na ngapi? Na 4 toa 8. Tunapata 2016. Kwa ilikuwa mwaka 2016. Mtoto akaanza kuanguka kifafa. Uliwaambia wazazi?
Niliwaambia.
Ulifanya jitihada gani sasa?
Nilipeleka kwa waganga.
Ulipeleka kwa waganga. Tufupishe, tunajua umetembea kwa waganga wengi. Waganga wangapi ambao umetembea?
11.
Waganga. Sasa mwanangu, hao waganga 11. Ulitumia hela nyingi sana.
4,250,000.
4,250,000 na kupona hamna.
Hamna kabisa.
Tatizo liko pale pale. Na pesa zimeenda na kifafa unadondoka. Sasa nani aliyekuambia kwamba
Aliniambia mzee.
hapa wanaombea wanapona? Ehe, tuendelee. Ulipokuja kuombewa ilikuwaje?
Niliendelea vizuri.
Ina maana ulipoombewa uliendelea kuanguka kifafa?
Hapana.
Pigia soma kofi kwanza. Kumbuka nawaambia kila mara, wengine mko hapa mnapuuzia. Huyu mwanangu alikuja mara ya kwanza, nilimwambia mara hii kifafa kikapotea mpaka leo, lakini akaacha kuja kanisani. Na ndio mko wengine hapa mnatafuta tu uponyaji, tu uponyaji. Yesu hamumtaki, mnatafuta tu uponyaji. Na ndio maana kumwombea mtu bila kumfundisha ni kosa. Wengi mnataka tumuombewe na takataka zenu mzifanye. Sikiliza kilichotokea, ngoma nzito kuliko ya kwanza. Ehe, ulipoombewa alafu ukaacha kuja kanisani, kuna mtu alikwambia usije kanisani au ilitokea nini mpaka ukaacha kuja kanisani?
Baada ya wiki uligoma tu moyo.
Moyo uligoma kuja kanisani, lakini wakati ulikuwa hauumi, sasa umepona.
Ghafla. Ilikuwa siumi.
Ulikaa kama muda gani ukaanza kuumwa tena?
Miezi 5.
Manake alikaa miezi mingapi haji kanisani, ameahirisha kabisa. Mzazi wako alikuwa anakuambia nenda kanisani, alikuwa anakuambia hivyo,
Alikuwa ananiambia mara kwa mara.
alikuwa anakuambia mara kwa mara, mbona huendi? Unajua kwa nini mzazi wako hapa yupo? Kwa sababu anajua ni mpagani.
Hapana.
Kinachomsukuma amwambie mtoto aje kanisani, zile gharama milioni ngapi? 4,200,000, na zilipatikana kwa kuuza nini?
Kuna kaka anachimba Ifugandi dhahabu.
Hapa natoa huyo.
Alikuwa anatoa huyo.
Sasa ile gharama walipoona amepona, wanaogopa kurudi kwenye gharama tena. Unaambia nenda kanisani, haendi. Ehe, kilitokea nini baada ya kuacha tena kuja kanisani?
Ilianza tu kuumwa
Ulikuwa unauma nini mwanangu?
mguu,
Mguu uliodungwa mwiba,
miguu yote na mikono
miguu yote na mikono ikawa inauma, alafu kingine.
kawa inauma na macho
Na maana sikiliza, Ibilisi akajipanga kuua kabisa, kuua sasa. Badala ya kifafa sasa kagongwa pande jingine, miguu inauma, mikono inauma, macho yanauma, tumboni palikuwa salama, muda
ilikuwa salama.
ulikuwa salama,
Tatizo tu ni macho
macho na kitu kingine hakuna.
hakuna.
Kutembea tumboni, kichwa kilikuwa kitembei,
Kilikuwa kinatembea hapo
kwenye mbavu kilikuwa kinacheza au kinatembea kutoka kwenye miguu au hapo hapo
kwenye mbavu hapo hapo tu.
hapo hapo. Nani aliyekwambia kurudi kanisani tena?
Ni mimi mwenyewe nikaamua kurudi.
Ukaamua wewe mwenyewe. Ulipoombewa kimetokea nini?
Nilitapika tu matude.
Tega sikio. Ukiyaona mimi mwenyewe ninayeombea nikilitazama, na hili usiendelee, unaweza ukashindwa chakula. Umetapika nini na nini? Unaweza kukumbuka? Cha kwanza kabisa ulitapika kitu gani?
Minyoo.
Alitapika mnyoo ukiwa umekufa ukiwa mzima. Diaboche miipanga.
Vizima.
Alitapika mnyoo ukiwa mzima. Cha pili,
Jogoo.
alitapika nini? Chongo. Diaboche nulipanga.
Vizima kabisa.
Na lenyewe lilizima. Cha pili, cha tatu, idaka tatu
Nilitapika dude.
ni konokono lipo. Tulilitazama Alhamisi hapa. Ndio hilo ambao mimi nikilitazama napata paki chefuchefu. Unawaza lilikuwa tumboni hii. Lipo la ajabu ajabu. Nilipomwombea tena ila Alhamisi, kuna mengine tena amekuja nao ameyatapika. Unayo hapa?
Nayo hapa.
Umetapika nini tena?
Mfupa.
Unajua maana mfupa? Unajua maana mfupa? Kuna binti yangu, mtoto wa dadangu, anatokea sehemu za Bulangule, ani Bulangale, sijui Bulangale kule Kwimba. Naye nilimwombea hapa, akaenda akajisaidia mfupa, ndo akaolewa. Ina maana maisha yake yamekuwa mfupa mkavu. Kuna kufanikiwa, hakuna kuwa na mchi, maisha yake yamemalizwa. Mfupa. Cha pili
Nzi.
ametapika nzi, nzi amekufa kwa buche.
Hapana.
Jalipanga.
Ilikuwa nzima.
Ametapika mfupa. Cha pili nzi ikiwa nzima. Cha tatu
Tunda.
nini?
Tunda.
Ametapika kama tunda. Lile tunda lilikuwa hivyo au lilikuwa na kitu limefungwa?
Lina kamba. Limeshafungwa kamba.
Limefungwa kamba. Litungile logoye. Tunda amelitapika limefungwa. Hayo hayakuingia kwa kulishwa kupitia mdomoni, yameingizwa kwa amri. Maana amepigwa pande. Kama wewe tunakwambia mpe Yesu maisha utaki. Taka kuombea tu upone, uendelee tu na uasherati. Ukiambiwa acha mchungaji mkali, endelea. Endelea nayo.
Baada ya.
Yako wapi tuyaone kwanza? Yako wapi? Ukitazama unapita hapa. Mwanangu toka hapo, utatazama tu. Hakuna kulitoa, ni mnyoi. Konokono. Yale makonokono kabisa yale yanayokaa na magamba yale. Pitia hapa, hao watu ni ngumu kuelewa. Pita hapa. Tazama hapo, usiogope. Piga kabisa kasi mchoko ka toche kwa kimaskini yako. Wewe chukua hata ka video ka simu yako ya kimaskini hiyo chukua. Wewe kama una simu njoo chukue. Tazama vizuri, acha kuogopa. Ukitaka uchukue picha nzuri, itengeneze simu yako au hiyo kamera yako hiyo. Itoe mwanga, imulike pale. Tazama vizuri mwanatoma, unaogopa nini? Hivyo hivyo tulitaonekana wewe kwenye simu yako. Adjust camera, hebu leta hapa. Na kamera lakini hamjui kuzitumia wanangu. Hii haitoi mwanga, hii ni option ya mwanga. Hii ni simu gani? Infinix. Infinix kwa mkoso yale. Inatakiwa imulike pale, simu yako ina mwanga hii. Ukiadjust imewaka. Hebu
Hii ni rekodi.
jamani, mpaka hapo wachawi watanipenda.
Shetani atanipenda.
Atakupenda.
Ndio maana ameachilia majeshi kusoma kunichafua, ili waliopandiwa majeshi kichawi wabaki naye. Umeona haya mambo? Ngerela hiyo. Nini hiyo?
Kelele.
Ngerela hiyo wanaozika watu wamekaa. Mwanangu Matias, nikwambie, usijaribu kumwacha Yesu tena. Simama, wanataka kukuua kwa staili hiyo. Sasa kama umepandiwa mnyoo, umepandiwa funza, umepandiwa konokono, utabaki mtu. Yanaanza kutembea tumboni. Sasa jiulize, lilikuwa wapi linatembea kwenye tumbo? Anakula chakula linatoka, lenyewe halitoki. Na nilizima mpaka sasa. Wana wa Mungu, marufuku kuwaza kumwacha Yesu kwa udanganyifu wa majeshi ya shetani. Na mmelisikia shetani inaongea, nimetuma majeshi, utatumia nguvu kubwa kuwaokoa watu wa Busoro. Unaambiwa anachoka. Hii ni mbegu network. I say, nitawaletea huko. Imefungwa uzi. Huu ni uchawi. Mulika hili hapa. Hili hapa, hiyo weka hapo. Huu ni uchawi. Mtapita mtalitazama. Huu mfupa huu hapa, huu ndo mfupa. Wanangu pisheni basi na wengine waje watazame. Sasa mnaochukua video njoni huku ili mzee wangu naye ayaone. Hakuna mwenye torch. Mwenye torch hata ya simu. Hili hapa linajulikana, hebu nimulike. Unaliona hili? Ni mbegu ya tunda gani hili?
Sijui mbegu gani hii?
Hii ni tunda, hili ni tunda. Hili sio tunda. Mbegu ya mti lakini imefungwa uzi wa nailoni, unaona? Haya hapo. Ukitazama wapishe na wengine, ngoja nirudi nyuma kidogo. Tufanye hivi au hapa, hebu okay. Ninyi njoni hivi. Kitazama unapita unarudi hivi. Turudie hapa. Tuje kwa hivi, turudie hapa. Tuje kupitia huku, usirudie huku. Tutajazana mno. Kila mtu aone. Mlio huku tokeni. Wana njoni hivi tu. Tutatazama wote. Hawa watoto wadogo waondoeni, wanapung'aa, ona kama mwanangu hapa wala haelewi. Maana pung'aa spidi. Mtoeni huyo mtoto. Hakuna hata kunisaidia. Huyo mtoto atashuhudia nini wala haelewi, anapung'aa tu. Njoni hivi haya. Tazama ninyi, tazameni. Twende mama. Kwanza unatazama umeogopa, yule mwenye mjamzito aende. Na wengine watazame. Tazameni. Pita huku, pita huku, wewe namna hii. Ninyi tokeni. Watoto. Pita hapo. Wewe ukitaka kusimama simama, ukitaka kuchuchumaa chuchumaa, tazame vizuri. Chuchumaa usiogope. Mfupa ndio hapo. Nzi yule pale. Ndio haya. Naambia wewe kaa kwa Yesu. Nataka kuombea watu, rudi kwa shetani tena. Ndio maana jamaa walijipanga kuua. Tutaliweka hapa hata baada ya ibada mtazame. Hiyo mbegu na hisi ya mti gani? Ni mti gani umesema mwanangu? Ile mbegu.
Waza hii sio ngenda kako wapi?
Yapo yale mamiti yanayotoa maua ya njano.
Sawa, ndio hilo. Amelitunzeni. Sasa haya ni hatari. Iko hivi, tega sikio. Kilichoamriwa kishetani, ina maana hayo sio kwamba aliota njozi anakula, hapana. Yanaamuliwa na mawakala wa shetani, wanadamu, yanaamuliwa, yanapita hata kupitia mkono au mguu, popote yanaingia, alafu yanaelekezwa kwenda kukaa wanapotaka yakakae, na yanaambiwa yamteseje. Mambo kama haya nilikuwa naona kwa mzee wangu TB Joshua pekee yake. Sasa baada ya hayo kuyatapika, mwanangu, miguu bado inauma?
Hapana,
Hapana. Macho yanauma?
hapana, haiumi.
Mikono haiumi. Sasa nikuulize mtoto wangu, utaacha tena kumfuata Yesu?
Hapana, sitamwacha.
Hautamwacha.
Amen.
Pige Yesu makofi kwanza. Niwekee jina la Yesu chini.